Sana kabla sijaingia katika neno la Mungu ambalo tunakwenda kulihudumu leo, nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana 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 sana. Namshukuru Mungu sana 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 kwa kuwa ametupa nafasi ya kuanza ujenzi kwa mwaka huu. Na kipekee sana nimshukuru Mungu. Haleluya. Nimshukuru Mungu sana kwa ibada ya Jumapili iliyopita. Haleluya. Kanisa letu limebarikiwa. Haleluya. Na mimi ni miongoni mwa wachungaji waliobarikiwa. Haleluya. Mungu ametupa idadi yetu hapa kanisani, tuko kati ya watu 700 na 900 watu wazima, watu 900 watu wazima, na watoto tunao 300 na zaidi. Kwa hiyo tuna kanisa kubwa. Haleluya. Sio kanisa dogo. Haleluya. Na kama tunawaza kujenga kanisa sasa hivi, hatuwezi tukajenga kanisa la chini ya watu 3000, 4000, ni kwenda mbele. Lazima tuanzie hapo kwa sababu already hiyo namba ni kama tumeshaifikia. Haleluya. Ya, na ninavyoona hata kwenye kanisa tunalokwenda kujenga tutakuwa tuna ibada zaidi ya moja. Haleluya. Bwana asifiwe. Ya, namshukuru Mungu sana. Nashukuru Mungu Jumapili iliyopita kati ya watu 900 tulionao ndani ya kanisa, watu 230 waliweka ahadi zao. Mbona hampigi makofi eh? Kwa hiyo tuna watu 900 lakini walioweka ahadi ni 200 na ngapi? Na 30. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya watu hawa 230. Najua tuna watu wengine kama 670 hivi hamjaweka ahadi zenu. Haleluya. Na ninawatarajia kuweka ahadi zenu. Na leo nitazungumza kidogo. Wakati nimekaa pale Roho Mtakatifu alinisukuma kidogo. Nitazungumza kwa dakika chache neno fulani hivi, alafu ndio tuingie kwenye neno la Bwana. Haleluya. Na kwa watu hawa 230 tu walioweka ahadi Jumapili iliyopita, tulipata jumla ya ahadi za shilingi milioni 120. Umenisikia nilichosema? Milioni 100 na ngapi? Na 20 kutoka kwa watu wangapi? 230. Na hao wameniahidi hizo milioni 120 watazitoa kati ya sasa na tarehe 30 Machi. Kwa hiyo kujenga tunajenga. Haleluya. Jamani, si tunajenga eh? Si mmeshaiona nguvu ya kujenga eh? Kwa hiyo leo nitatoa nafasi pale mwishoni kwa watu 670 waliobakia ili na wao waweke ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, kati ya hao watu wametoa kidogo kidogo sana, na unakuta mtu ameweka mifuko mitatu ya simenti, mifuko mitano, wachache wamenipa mifuko 10, wachache kabisa wamenipa mifuko 50, wachache kabisa wamenipa mifuko 100. Na katika hiyo kuikusanya kusanya tu hiyo mifuko, wale ambao waliandika katika hizo ahadi tumepata karibu mifuko 1200 ya simenti. Haleluya. Walioandika nondo moja, mbili, wengi wameandika nondo moja, wengi sana, karibu asilimia kubwa sana moja. Asilimia kubwa, wengine waliobakia wameandika tu nondo mbili, na wachache wameandika nondo tatu, wachache kabisa wameandika nondo 20, 50. Kwenye nondo pekee tumepata nondo 221 sawa na tani 10 za nondo. Haleluya. Kwenye awamu hii ya kwanza ninahitaji angalau nondo za kumaliza msingi kabisa eh? Sasa msingi umegawanyika kwenye awamu mbili. Tuna awamu ya kwanza ya kujenga vitu vinaita mashina ya msingi. Haleluya. Mashina ya msingi au footings za msingi. Hayo nahitaji tani 42. Haleluya. Alafu baada ya hapo tunakuja kwenye jamvi la msingi. Hapo nitahitaji tani 57 za nondo. Kwa hiyo hizi nilizoziweka hapa ni hizo zote kuweka mashina ya msingi na jamvi la msingi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana wakati unawaza kuweka na kujenga lazima. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni ya kuweka Kuweka mashina ya msingi au zinaitwa footings. Hizo tutazifanya. Na kanisa letu lina nguzo. Mwambie jirani yako nguzo. Mwambie tena ukimaanisha nguzo. Na hili jambo wakati Mungu ananiambia hebu tazama nguzo za jengo, likaja neno la kinabii. Kanisa letu lina nguzo 147. Sijui kama unapata ufunuo. Kwa sababu Mungu akatuambia tupande makanisa 150. Na ile ndio makao makuu yake. Hivi mnaelewa hivi nyewe watu? Sijui kama mnanielewa. Haleluya. Makanisa 100 na ngapi? Na 50, na nguzo tulizonazo ni nguzo 147. Hii maana yake ni prophetic word, ni neno la kinabii la makao yale makuu. Hatukupanga na engineer itokee hivyo, automatically alipo design amecalculate nguzo zinakuja 147 karibu na nguzo 150. Ni ishara tosha ya kwamba panastahili kuwa au linastahili kuwa jengo la makao makuu. Kila nguzo moja ikiwakilisha makanisa, kila nguzo moja inawakilisha kanisa moja, na nguzo tatu, utatu mtakatifu wa kimungu, zinawakilisha kanisa la makao makuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana kuhakikisha ya kwamba unasimama pamoja nasi katika ujenzi wa kanisa hili. Kwa hiyo kama ukuweka nadhiri, ahadi, nitazungumza. Nataka nizungumze kidogo kwa dakika kama 5-10 hivi, umuhimu wa kuweka nadhiri au umuhimu wa kuweka ahadi. Nilipofundisha mwaka jana somo, sio somo la leo, lakini nataka nizungumze kidogo ili unapoweka nadhiri uweze kujua. Nilipofundisha mwaka jana somo la nadhiri, niliwaambia neno hili. Nilisema neno hili na naomba nilisome. Naomba nilisome kitabu cha Mhubiri sura ya 5 na mstari wa 5. Mhubiri sura ya 5 na mstari wa 5 anasema maneno haya: ni heri kutokuweka nadhiri kuliko kuweka nadhiri na usiitimize. Na nilisisitiza sana umuhimu wakati huo wa kuweka nadhiri na kuzitimiza. Na nikawaambia watu hivi, kama unajua hutatimiza nadhiri ni afadhali usiweke. Sasa watu wakashukuria ile neno usiweke nadhiri. Wengi, nakwambia experience ya mwaka jana, waliniambia hivi kwenye ahadi za mwaka jana kwa mfano. Wakasema mimi mchungaji sitaweka ahadi ila nikipata nitaleta. Ngoja nikwambie, huo ni uongo wa shetani. Mwanadamu ni kiumbe ambacho lazima kijiwekee malengo. Chochote ambacho ukiwekei malengo hutawahi kukifanya. Kama hujawahi kuweka lengo katika maisha yako huwezi ukafikia ukafanya. Kama hujaweka nadhiri huwezi ukatoa, usinidanganye. Huwezi ukatoa. Ila ukiahidi nitaleta mifuko 10, ndani yako utasukumika kuleta. Ila ambaye anasema tu nikipata, hakunaga kama kuna kitu kupata. Ukikaa katika hali hiyo hautaweka. Na ndio maana kuna wengi sana mwaka jana mlisema uongo mbele za Mungu, na Mungu awasaidie mtubu dhambi ya uongo. Maana mliniahidi mkasema hatuweki nadhiri ila tukipata tutaleta, na hamkuleta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo afadhali yako ni nini? Weka nadhiri ya kitu unachoweza kukitoa. Nimekwambia mfuko mmoja wa simenti ni shilingi 16,500. Hivi kwa miezi mitatu kweli ukiweka kwamba nitatoa mifuko mitatu kwa mfano 50,000, utashindwa kuitoa? Ila ukisema nikipata chochote nitaleta, maana yake utapata hata shilingi 1,000 utaleta. Nasikiliza, Mungu alikataa kupokea sadaka kilema, na wengi mmeishia kutoa sadaka kilema. Angalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 23 na mstari wa 21. Kumbukumbu la Torati 23:21 anasema maneno haya. Anasema utakapomwekea nadhiri kwa Bwana Mungu wako usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hiyo itakuwa dhambi kwako. Kwa hiyo hata kama ulisema kwa maneno ya kwamba nikipata nitaleta na haukuleta, umejipa dhambi. Kwa hiyo namna sahihi ya kufanya katika swala hili ni kuweka nadhiri, kwa sababu huwezi ukaishi maisha ambayo huwezi ukaweka nadhiri. Kwa hiyo unaweka nadhiri ya kitu unachokiweza. Bwana asifiwe sana. Wengi mnakuaga over ambition.
Mnasema nitamtolea Mungu milioni 10, nitatoa milioni 10. Wakati unajua kabisa uwezo wako na kitu unachokisikia cha ndani zaidi labda ni shilingi milioni 2. Ni afadhali utoe milioni 2, ahadi ya milioni 2 na uitimize kuliko kutupa ahadi ya milioni 10 na usiitimize. Kwa hiyo nimekuja kukwambia mwaka huu tunajenga. Mwaka huu tunafanya kwa ajili ya Bwana, na ningetamani sana kila mmoja uweke mpango. Watu wa sayansi ya management wanasema hivi, watu wa sayansi ya management wanasema hivi, huwezi ukaishi bila kuweka mpango. Katika kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza anasema maneno haya, mipango ni ya mwanadamu, lakini jawabu la mipango hiyo linatoka kwa Bwana. Mipango ni ya mwanadamu na jawabu la mipango hiyo linatoka kwa Bwana. Kwa maneno mengine, huwezi ukaishi maisha yasiyokuwa na mpango. Zaburi ya 20 mstari wa 4 anasema maneno haya, na Mungu atakujalia kwa kadri ya mipango ya moyo wako. Kwa hiyo ni muhimu uweke hasa nadhiri, uweke ahadi, kwa sababu mwisho wa siku ahadi yako inatusaidia sisi kuishi kwa kupanga. Sayansi ya utawala, watu wa management wanakwambia hivi, chochote ambacho hakitapangwa umepanga kushindwa. Mtu yeyote asiyeweka nadhiri anayoiweza amejipangia kushindwa. Panga, weka kitu unachoweza. Kila mwaka uwe na vitu unataka kuvifikia katika kila mwaka. Mimi kila mwaka nina mambo hayapungui matatu ambayo lazima niyafanye kwenye mwaka husika. Bwana asifiwe. Mambo matatu ya maendeleo lazima niyakamilishe kwenye mwaka husika. Kila mwaka. Yawe madogo kiasi gani, yawe makubwa kiasi gani, lakini kila mwaka lazima nimejiwekea hayo. Na mwaka huu nimeweka moja kati ya malengo yangu nimeweka, lazima msingi wa nyumba ya Bwana ukamilike. Hili ni lengo langu. Maana mimi ndiye mbeba maono. Haleluya. Kwa hiyo nimejiwekea lazima msingi wa nyumba ya Bwana ukamilike. Na Bwana alituambia pia mwaka jana wakati tunaanza kusikia sikia habari ya neno hili, akasema wakati tunajenga ya Mungu tunajenga ya kwetu. Mimi nimeanza kujenga nyumba nyingine, na mwaka huu natazamia kumaliza nyumba nyingine 2. Ni malengo nimejiwekea ngapi? Bwana asifiwe. Sasa nikifika mwisho wa mwaka angalau nitakuwa na mahali pa kujipima. Bwana Yesu asifiwe. Wewe endelea kukaa tu MTBC. Sisi ni watu tusiong'ang'ana, ni watu tusiong'ang'ana. Una malengo, shauri yako. Oh, unajua huu ni mwaka wa rebuild, restore, renew. Kaa tu hapo. Hey, tutaelewana. Bwana asifiwe. Kaa tu hapo. Weka malengo. Kama ni lengo la kuolewa, sema kijana, weka mwaka huu ninaoa. Iwe mvua, iwe jua, ninaoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada, weka malengo, nikiingia kwenye mahusiano ninakaa. Iwe mvua, iwe jua. Anitumie message, asinitumie message. Nimefunga vioo mpaka juu, nimepandisha vioo. Pandisha vioo mpaka juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Weka malengo. Weka ahadi. Weka nadhiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitakuja kufundisha tena hapo mbeleni umuhimu wa nadhiri, lakini leo sio somo langu la leo. Sasa leo tuko katika mfululizo ambao tunazungumza wito wa utoaji katika ufalme wa Mungu. A call for kingdom giving. Wito wa utoaji kwenye ufalme wa Mungu. Nilianza somo hili wiki iliyopita. Na wiki iliyopita tulimtazama mtu mmoja anaitwa Daudi katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 na mstari wa 3 mpaka wa 9. Tulijifunza mambo kadhaa kwa Daudi. Naomba turudi pale tena. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 3 mpaka wa 9. Anasema hivi: nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku. Nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Zaidi ya hiyo akiba niliyoweka tayari kwa nyumba takatifu. Tukajifunza katika somo hili. Sasa sina muda wa kurudia, lakini mambo kadhaa. Jambo la kwanza tulijifunza the order of giving, yani utaratibu wa utoaji. Order of giving. Linapokuja swala la utoaji, nikasema kulingana na maandiko haya, tutayasoma hapo chini na utaona. Linapokuja swala la utoaji, kama katika kanisa kama hivi au katika familia, katika kanisa kama hivi lazima aanze askofu atoe, wachungaji watoe, viongozi watoe, viongozi wa idara watoe, waje washirika mbalimbali watoe, na ndio tuwe na nafasi ya kuwashirikisha watu wengine. Katika familia lazima baba atoe, lazima mama atoe, lazima watoto watoe, wasaidizi wafanyakazi ulionao katika nyumba watoe, ndipo ambapo mnaweza mkapata. Hiyo ni order of giving. Mchungaji, umeipata wapi? Angalia mstari wa 4. Angalia mstari wa 4. Mstari wa 4. Kwa hiyo jambo la kwanza tunajifunza kwa habari ya mfumo wa utoaji katika nyumba ya Bwana. Unaona Daudi anatoa, anaorodhesha aina ya sadaka aliyoitoa. Kwa mfano alitoa tani 130 za dhahabu, akatoa tani 214 za shaba, akatoa mstari wa 5, angalia wa 5 pale, akaendelea kutoa, akatoa dhahabu na fedha na vitu vya kila namna. Alafu akauliza pale mwishoni, akasema ni nani basi ajitoae kwa ajili kwa moyo ili aweke wakfu leo na ajitoe kwa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo baada ya yeye kuwa ametoa kama mfalme, akauliza watu gani watoe. Angalia waliofuata nyuma chini yake. Waliofuata chini yake mstari wa 6, angalia walifuata watu hawa. Wakafuata wakuu wa mbari za mababa, yani ndio viongozi waliofuata. Alafu wakuu wa kabila za Israel. Alafu wakaja maakida wa maelfu na mamia ya watu pamoja na wasimamizi wa kazi wa nyumba ya mfalme. Kwa hiyo ukisoma katika Kiingereza anasema leaders gave, commanders gave. Kwa hiyo unaona kwamba mtiririko wa utoaji ulienda hivyo. Na ndio maana hakuna wakati wowote katika kanisa hili mimi nimeshawahi kutangaza sadaka yoyote ambayo mimi sitakuwa mstari wa mbele katika kutoa. Sisemi kwamba kila wakati huwa natoa kuzidi wote, lakini mara nyingi sana nimekuwa nikitoa sadaka nono kwa Mungu wangu. Haleluya. Na kwa sababu hiyo maisha yangu hayawezi yakang'ang'ana. Haleluya. Mchungaji, siri yako ya kufanikiwa ni nini? Kumtolea Mungu. Mchungaji, siri yako ya kufanikiwa ni nini? Kuwa mwaminifu kwa Mungu wako. Mchungaji, siri yako ya kufanikiwa ni nini? Kujilinda mbali na dhambi. Mchungaji, siri yako ya kufanikiwa ni nini? Kumfanya Mungu kuwa wa kwanza. Mchungaji, siri yako ya kufanikiwa ni nini? Kumpa Mungu the best in life. Nimewaambia watu hapa asubuhi ya leo, nikasema nimetoa maisha yangu yaliyo bora, nimetoa miaka yangu iliyo bora kwa kazi hii ya MTBC. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimeokoka nikiwa mdogo sana. Nimeokoka nikiwa kidato cha pili. Tangu wakati huo nimejitoa na kutoa maisha yangu bora. Yaani miaka ambayo vijana wengine wanacheza na dhambi, wanakimbizana na dhambi, wanajichafua na dhambi, wanajiharibu miili na hali zao za kiroho. Mimi miaka hiyo nimeitoa kwa Mungu wangu. Na nimemuomba Mungu. Moja kati ya vitu anavyotakiwa kunisaidia, kwa sababu najua siwezi kunisaidia, ni kwamba nimalize maisha yangu hapa ulimwenguni nikiwa nimejitunza katika kifungo cha utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo nimemuomba Bwana. Haleluya. Hicho nimemuomba Bwana. Nimetoa the best life. Sikuwahi kutoa maisha yangu kwa pombe. Sijawahi kunywa pombe. Bwana asifiwe sana. Maisha yangu nimejitoa kujilinda na wanawake. Nimejilinda. Sisemi nimefanikiwa mara zote, lakini nimejilinda. Bwana asifiwe. Nimejilinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu siwezi kukwambia ni mtakatifu vile. Nilijilinda mpaka Mungu aliponipatia wa kwangu. Haleluya. Nimejitunza pamoja naye. Nimejitunza kuwa na ndoa na kumheshimu mke wangu. Nimejitunza. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ndivyo ambavyo ningetamani utoe the best kwa Mungu wako. Kwa hiyo Daudi anatufundisha kama kiongozi lazima uongoze kwa kutoa. Huwezi ukasema wewe unataka kuwa kiongozi mtumishi wa Bwana usiyetoa. Wachungaji wengi nisikiliza, na najua nasikilizwa na wachungaji wengi. Wachungaji wengi ni mabingwa wa kuhimiza watu watoe, lakini wao hawatoi. Ni mabingwa sisi wa kuhimiza watu watoe sadaka, lakini sisi huwa hatutoi sadaka. Wachungaji wengi wanakaa kwenye viti vyao hivyo vya kichungaji na hawana sadaka.
Watumishi wengi sana wa madhabahuni hawana sadaka, alafu wanataka wabarikiwe. Kanuni ziko wazi za kubariki. Kwa hiyo Daudi cha kwanza anatufundisha hapa ya kwamba kiongozi anatufundisha mpangilio wa utoaji. Jambo la pili ambalo Daudi anatufundisha katika mstari huu kwamba kila mmoja anaweza kutoa. Everyone can give. Ndio maana utaona alianza Daudi, wakaja viongozi wake, wakafika mpaka mtu wa chini kabisa. Kila mmoja anaweza kutoa. Na inapokuja swala la utoaji, kila mmoja ashirikishwe kutoa. Ngoja niseme na wanafunzi mlioko hapa. Mimi nimeanza kuwa financial pillar, mtu ambaye ni mtegemezaji na mtegemewaji kanisani kwenye swala la sadaka nikiwa mwanafunzi. Muulize mke wangu. Mke wangu amenikuta chuo kikuu mimi. Nilikuwa miongoni mwa watu kwenye orodha ya watu watatu wa nne wa kwanza kwenye orodha ya watu wa kulipa ukumbi wa kanisa nilikuwepo. Tulikuwa tunakodisha ukumbi. Na kila ibada tulikuwa tunalipa 70,000. Kila tukija kwenye ibada ukumbi tukiutumia tunalipa 70,000. Jina langu lilikuwa miongoni mwa majina matatu ya kwanza. La kwanza lilikuwa la baba yangu Pastor Carlos, la pili la mchungaji msaidizi, la tatu la mchungaji wa vijana, la nne ni la kwangu. Niliweka hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mmepanda mbegu nyingi, mmevuna kidogo, mmekula lakini hamshibi, mmekunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mmejivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara anauweka katika mfuko uliotoboka toboka. Geukia jirani yako muulize, jirani, unataka nikueleze kwa habari ya mambo yanayotokea katika maisha yako? Shida iko hapa. Mwambie shida iko hapa. Watu wako hivi, wametanguliza kwanza mambo yao. Ametanguliza biashara, ametanguliza kazi, ametanguliza watoto, ametanguliza miradi ya familia, ametanguliza sijui nini hivyo. Unachokifanya maana yake, ngoja nikwambie, ni hii sasa. Kazi ni sufuri. Tuko pamoja? Sema pamoja nami, ndio. Biashara ni sufuri. Ndoa ni sufuri. Watoto ni sufuri. Kwa nini? Chochote kinachoishia hapa duniani ni sufuri. Sasa ili ukipe thamani, Mathayo 6:33 anasema maneno haya. Mathayo 6:33 anasema hivi, 6:33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwa maneno mengine, Mungu anapokuwa wa kwanza katika maisha yetu, ukaongeza sufuri sufuri nyingine, kila sufuri ninayoiongeza inaongeza thamani katika maisha yangu. Kwa mfano, twende taratibu. Nimetanguliza kazi sufuri, nikaweka nyumba sufuri, nikaweka gari sufuri, nikaweka watoto sufuri, nikaweka mke sufuri, nikaweka biashara yangu sufuri, alafu nikamweka Mungu mwisho moja. Kwa hiyo sufuri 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 moja ni sawa sawa na ngapi? Turudie jamani, sufuri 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 moja maana yake ni nini? Moja, si ndio? Tufanye tena. Nimemweka Mungu wa kwanza moja, alafu nikaongeza kazi sufuri 10, nikaongeza ndoa sufuri, nikaongeza biashara sufuri, nikaongeza sijui nini sufuri. Nikiziongeza sufuri sufuri, kwa kadri sufuri ninayoongeza inanipa thamani. Na hapa ndio unagundua kushindwa kwako kuko wapi. Umetanguliza masufuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa kuna project ya kununua kiwanja ni shilingi milioni 1, na hapa kuna project ya kununua kiwanja changu shilingi milioni 5. Zikija zote mbili kwa wakati mmoja unafanya nini? Inanionyesha nani wa kwanza kwako. Ngoja tununue kiwanja kule kanisani watasubiri kidogo. Umetanguliza sufuri la kwanza. Na ndio maana tangu umekinunua hujaweza kukijenga. Mimi nakupa very simple calculation, very simple mathematics. Mimi nimejenga nyumba na sina mkopo. Hivi mnanielewa nyewe watu? Sina nini?
Na wala hamjawahi kunisikia nimetangaza sadaka ya mchango wa ujenzi wa nyumba ya mchungaji hapa. Nani alishawahi kusikia? Nani alishawahi kusikia hapa nimeinua simu kumwambia nimekwama simenti, naomba hela ya simenti? Hapa, inua mkono. Oh, mchungaji, unachunga kanisa kubwa, ndio maana umejenga kanisa, umejenga nyumba kubwa. Hapa kuna watu wengi kweli hawajawahi kuleta hata mfuko wa simenti wakati najenga pale. Kwa sababu ile nyumba hamwezi mkasimama mkajisifia hapa. Na kama nilichukua material kwa mshirika hapa, nililipa zote. Muulize mshirika ambaye nilichukua mbao kwake au nilichukua simenti kwake, kama ananidai, nililipa. Sikumwambia unajua mimi ni mchungaji, sasa sadaka yako iko wapi? Sikumwambia hivyo, nilijua ni biashara ya mtu, lazima nilipe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana kuna watu wakiona nina nyumba ile wanasema sadaka zetu, sadaka zenu hapa. Mambo mengine sio ya kusema. Mambo mengine sio ya kusema hapa. Mumuulize katibu wenu hapa. Bwana asifiwe. Kama ningekuwa naishi kwa sadaka zenu, mimi ningekuwa ni mtu niliyekondeana, ninatembea na suruali zilizotoboka na viatu vilivyopinda namna hii, kama ningekuwa naishi kwa sadaka zenu. Mimi nawaambia, huyu Mungu ni shahidi. Pastor Dennis yuko hapa. Hawa ndio wanahesabu sadaka pamoja na wale mashemasi wale wanahesabu sadaka, wale wanamletea kule. Hawa ndio wanajua. Madaftari ya matumizi yenu yako pale. Kila sadaka mlioingiza hapa inaweza ikaelezewa imetumika kwenye kitu gani. Haihusiani na maisha ya kwangu. Mimi Mungu anashikaga tu watoto fulani huko. Mtoto fulani tu anashikwa kona na Mungu, anasema baba nimekuja. Anakuja hivyo na vitu, ataniletea mchele nyumbani, ataniletea sukari nyumbani, ataniletea chakula nyumbani. Ataniletea hivi. Kuna wakati mpaka huyu katibu wenu huyu aliona nataka kufa na njaa. Huko nyumbani hatuna chakula. Huyu katibu akahakikisha kila Jumapili anatupa hela ya kula. Sikuwahi kumuomba mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala kama kuna mshirika yuko hapa nishawahi kuinua simu nikakupigia, halo. Halo. Sina chakula nyumbani, unafanyaje hapa nyumbani kwa mchungaji? Nyosha mkono. Nyosha mkono. Kama kuna mtu hapa nimefika Januari nataka kupeleka watoto hapa shule, nikapiga simu, najua watoto wangu leo ni siku ya pili hawajaenda shule. Sasa tunafanyaje hapa? Kama yuko hapa nyosha mkono. Mimi nawaeleza kanuni za kufanikiwa. Mungu ndio akasema na mimi 2000 na hiyo mwaka 1990 akazungumza na mimi kanuni ambayo nitaishi maisha ambayo sitamtegemea mwanadamu, lakini nitaitegemea mbingu. Mungu akaniambia kila uhitaji katika nyumba yangu usika pamoja na mimi, alafu mimi nitafanya agano la utajiri pamoja nawe. Nyie mmeshaona utajiri nilionao, hamjaona bado. Nawaambia hamjaona bado. Gari nitakayoendesha hamjaona. Hii gari ni ya kwenu. Hii gari ya MTBC, ya kwangu haijaja bado. Hii ni ya kwenu ya MTBC. Sasa saa inakuja nitapaki ya kwangu. Alafu siku hiyo Jumapili nakuja na kuwanyenyekeza na ya kwangu, napaki Jumapili ijayo nakuja na ya kwenu. Hivi mnanielewa nasema? Mungu anaweza akabariki mwanadamu. Hivi mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kazi ya Bwana inaweza, unatakiwa kujua tu nani awe wa kwanza katika maisha yako. Wengi tunafeli hapa, mtawaita watu mafreemason, mtawaita watu wachawi, mtawatungia majina yote mnayotaka kuwatungia. Na watu wengine, unajua wanadamu wako hivi, wakishindwa kuelezea wanachokiona katika maisha yako, wanatunga jambo lolote wanajisikia kuona. Sikiliza, kanuni iko hapa palaisi. Wa kwanza kwenye maisha yako ni nani? Wa kwanza ni nani? Kwa hiyo Hagai anatuambia, rudi pale kwenye Hagai, anatuambia hapa, angalia ule mstari ni wangapi? Anasema hivi, mmepanda mbegu nyingi, mmevuna vichache. Wangapi hapa mmewekeza sana na hamuoni matokeo ya uwekezaji wenu? Jiulize, wa kwanza ni nani? Uwekezaji wako au Mungu? Oh, unajua mchungaji, nilinunua bidhaa za shilingi milioni 10, nimeuza nikapata hasara ya milioni 2. Sawa kabisa, wa kwanza nani? Tujiulize.
Mchango kanisani kwenu ulipotangazwa wa kununua keyboard ulitoa? Alafu kuna wale mabingwa wengine, mimi nimekaa kwenye makanisa, mimi nimekuwa mchungaji miaka 20, kwa hiyo unidanganye. Nimekuwa mchungaji miaka mingapi? Kuna wale washirika wengine wakisikia ujenzi kama hivi wanaanza kuhama makanisa. Shauri yako, unapishana na gari la mshahara. Unapishana na gari lenye baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anasema mmepanda vingi, mmevuna nini? Najua saizi kuna mafundisho mengi sana yanaendelea kanisani nani kwenye mitandao yakiwahamasisha watu wasitoe. Sikiliza, unaacha kutoa kwa hasara yako mwenyewe. Anasema mmepanda mbegu nyingi, mmevuna vichache. Mnakula lakini hamshibi. Mchungaji, mimi hata nikilaga kidogo tu nimeshiba. Sawa. Ngoja nikuonyeshe jinsi ambavyo unakula na haushibi. Una simu ngapi mkononi hapo? Tatu. Za nini? Kwa sababu moja haijakutosheleza. Bwana asifiwe. Unakula nyama ya moshi, unaona imechoka, kesho nitaenda kule maili 6 nitakula, kesho kutwa Jumapili ijayo naenda Arusha, na ni si ule siku Tanga kwa Morombo naenda, sijui naenda sijui wapi huko. Yaani unazunguka tu kila weekend, wewe kazi yako kuzunguka kula nyama. Kuzunguka kula nyama, unakula na ushibi. Sasa sisemi msile, mimi mwenyewe naendaga kula. Mimi sina tafsiri hiyo, ila mimi nakuonyesha kama unachokifanya hakileti utoshelevu ndani yako, ni dalili ya utimilifu wa andiko hili. Haya, twende mbele. Anasema hivi, mnakunywa lakini hamjazwi. Ulianza kunywa juisi, ulikuwa unakunywaga na maji, ukawa unakunywa na soda, vyote hivi havikutosheleza. Ukaanza kidogo kidogo wine, umeenda kidogo kidogo bia ya kwanza, ya pili, sasa hivi unakunywaga kreti na hazikutoshi. Umehamia kwenye whisky na hazikutoshi. Unakunywa na haujazwa, nakwambia na hautajazwa mpaka maini atakapooza. Alafu atakaponiita amerest in peace, pastor kampumzishe kwenye jumba la udongo, na mimi nitakuja. Haleluya. Nitakupumzisha salama kabisa kwenye jumba la udongo. Umerest in peace. Sikiliza hapa wakina mama. Ha. Anasema hivi, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Nimewachekesha hapa asubuhi nikawaambia kama ningekuwa na ruhusu hapa kanisani kwa sasa, najua kule kwenye kanisa jipya nitawaruhusu, maana kutakuwa kuna sehemu za kwenda kubadilishia. Lakini kama ningekuwa na ruhusu kanisani kwa sasa hivi, wamama wangekuwa wanakuja na nguo mbili mbili kanisani. Kuna nguo ya kuingilia kanisani, kuna nguo nikishaimba nimetoka jasho naenda kubadilisha na ya pili. Kawaida kabisa. Kama mnabisha, kagueni pochi za kina mama sasa hivi zina viatu pea mbili. Kama mnabishi, niwalete wamama 10 hapa. Nikiwaleta Noel, nikileta wamama 10 hapa na pochi zao hapa hapa, wewe utaona vituko. Nikamwambia toeni vitu vya kwenye vitu. Wewe hivi ulishajiuliza kwa nini wamama wanabeba mapochi makubwa? Ulishawahi kujiuliza? Utimilifu wa andiko la Hagai. Bwana asifiwe. Unavikwa nguo, na ukienda kwenye wardrobe, makabati mengi ya kina mama hapa, kuna nguo aliishona mara moja na aliivaa mara moja tu. Alafu ukimuuliza, sisi tuliooa tunajua siri nyingi sana. Mke anakuambia sina nguo ya kuvaa. Unajiuliza, hana nguo ya kuvaa lakini kuna hii gauni aliivaaga mara moja. Unajiuliza, yani nguo ana maana gani? Hana nguo za nini? Na kuna wengine hapa mmenuniana, mmekuja kwenye ibada hii umenuniana na mume wako kabisa, hamuongei. Yani hapa umefunga vioo huku na yeye kafunga vioo upande huu huku. Mnachogombania nini? Nguo. Alikuahidi nguo wiki hii haijaja. Unavaa sana lakini hupati joto. Yani tafsiri sasa, unavaa sana lakini unajihisi kutokupendeza. Mwanamke akivaa kwenye kioo utamuona kavua anaenda na nyingine, anavua anaenda na nyingine.
Vijana wangu ambao hamjaoa. Iko hatari inawajia. Haleluya. Na hatari ni hii. Ukioa na ukiwa na mwanamke usiwe na haraka ya kuondoka nyumbani. Yaani wewe jipe angalau kwa kuwahi sana nusu saa uwe umekamilika. Kaa tu kwenye makochi yako kama kuna kitu cha kufanya, na hata kama kuna movie ya kuangalia wewe anza kuangalia tu. Ikifika katikati mwenzako ndio utamuona anashuka ko ko. Usijipe stress, eh? Yaani Noeli, achana na stress ya kujipa stress. Na kina mama. Yaani mama mpe dakika 30, 40 mpaka lisali moja. Analidhika mbele yake ya kioo. Na kila mwanamke hapa ukizungumza ana kioo kwenye pochi yake. Kama hana hiyo, ziko kwenye simu. Kuna vioo kwenye, yaani mimi naonaga nikiingia kwenye gari kinapandishwa hivi. Si ni sawa mama, eh? Huyu rafiki yangu huyu. Mnavaa lakini hampati joto, yaani unavaa upendezi. Hujawahi kuona mama ametoka nyumbani amejua leo ndio nimepiga kuliko wanawake wote, alafu akifika kanisani kuna dada mmoja kaja kamnyenyekeza, akimwona atarudi nyumbani anasema wiki ijayo. Sasa hivi ni vitu vidogo vidogo, lakini ndio vinavyoathiri utoaji wetu. Mmenielewa? Ndio vitu hivyo vitanguliza mbele ya maisha yetu kuliko kumtanguliza Mungu. Mungu anachosema hivi, naomba niwe wa kwanza kwenye maisha yako, ili ukila ushibe, ili ukipanda uvune, ili ukivaa utiwe joto, yani upendeze, ujione umekuwa nani. Ngoja niseme na wafanyakazi na waajiriwa. Mchungaji, unajua mimi siwezi kutoa fungu la 10, nilikopa sana, nina mikopo. Hujaelewa tu. Yaani hujaielewa siri. Kodi haijafunguka. Kodi hii hapa. Unataka kuiona kodi? Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Una mshahara lakini unaishi kama mtu asiyekuwa na mshahara. Mimi kwenye taasisi zangu ni mwaka wa 3 sasa. Mama, si ndio? Wa 3 sijalipwa mshahara. Hivi mnanielewa? Yaani nina miaka 3 sina mshahara. Ila navaa, nakula, naendesha gari, na sina mshahara mimi. Sina mshahara kazi kule na huku kwa kanisani na kwenyewe sina mshahara. Miaka 3. Mlishawahi kunisikia napiga kelele? Naishi kanuni ya agano. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wakati kwenye maisha yangu zinapita hela nyingi sana, lakini kwa ajili ya watu wengine tu. Yaani zikipita ni malipo tu, nafanya malipo ya watu wengine tu. Nafanya tu malipo ya watu wengine. Nafanya malipo ya watu kwenye taasisi, nafanya malipo si kwenye nini, nafanya tu. Mara nyingi sana. Hata leo nikikufungulia akaunti yangu hapa haina hela. Lakini niko worried. Hapana. Sikwambia utaishi kwa hela zilizoko benki. Utaishi kwa hela zilizoko, amesema utaishi kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Mungu amekwambia nini? Mkate wako wa kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akiwa wa kwanza kwako, kuna vitu unaacha kuogopa. Kuna vitu vinaacha kuwa agenda kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi leo nimezungumza vingine siri za ndani sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni ili nikusaidie. Oh, unajua mchungaji, mimi nafanya kazi mahali wanatucheleweshea mishahara miezi 3. Kwa hiyo mchungaji, mimi naacha kazi. Nani nikakwambia ulipelekwa na huyo mshahara, ulipelekwa na Mungu? Kama ulipelekwa na Mungu, kaa. And God will sustain you. Oh, ataniambia, oh, kwa sababu na yeye anacheleweshaga mishahara kwa wafanyakazi wake. Sawa, shauri yako. Mimi ninachokuambia nakwambia kanuni ya kimungu. Una miss baraka zako. Una miss. Kwa hiyo Mungu awasaidie.
Mfanyeni Mungu kuwa wa kwanza katika. Ukimfanya Mungu kuwa wa kwanza kwenye maisha yako, hakuna lolote utakalowaza na kudhani kuanza kufanya na likashindikana. Na ndio maana nilipokuja mwezi wa 10 mwaka jana nikawaambia hawa, nikawaambia mimi tunaanza kujenga mwakani. Sikuanza kukusanya hela. Nilisema hivi na nimekwambia hivi, ndio maana hata hela zenu zikija hazikai benki. Hela zenu zikija zitaenda pale kwenye kazi. Ukinipa hela, nimeshatangaza kazi ya wiki ijayo. Hivi mmenisikia? Wangapi wameona nimetangaza kazi ya wiki ijayo? Wangapi waliingia kwenye Facebook jana, kwenye WhatsApp za group za kanisa jana? Jana nimeshatangaza wiki ijayo ninahitaji milioni 10 kwa ajili ya kazi kwenye kiwanja pale. Mimi sikalishi hela benki. Na nimewaambia tunajenga bila mkopo. Na tunajenga na tunamaliza jengo bila deni. Ndio mtakapoelewa jinsi imani inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anasema mmejenga, mmepata mshahara mkaweka kwenye mifuko iliyo na matobo. Oh, unajua mchungaji, sasa unajua mimi ni lazima nijihifadhi, nijiwekee kesho. Nimewaambia watu asubuhi hapa, ukichukua mshahara wako Pastor Panja, tuseme unapata milioni 1, ukaanza kuandika matumizi yako nyumbani kwenu mnayokula leo, nimeweka mafuta shilingi 50,000. Mama Panja pale ameenda saluni shilingi 20,000. Michael nimemnunulia shati shilingi 5,000. Ukijumlisha mwisho wa mwezi utagundua matumizi ni milioni 1,500,000. Hiyo 500,000 imetoka wapi? Hii ni dalili kutosha kukwambia Mungu anahusika na sisi kuliko tunachokipata. Ondoa hofu, ondoa mashaka. Acha kuishi kwa hofu, acha kuishi kwa mashaka. Haya ni maisha ya kila mtu, yako hivyo. Hakuna hela huwa inatosha. Mimi kuna wakati fulani nikawa nawaza nikilipwa, wakati natoka chuo kikuu, nimemaliza chuo kikuu Muhimbili mwaka 2002, nikasema nikipata kazi, mshahara wangu wa kwanza nataka nipate, nikipata tu mshahara wananilipa shilingi 600,000 itakuwa inanitosha. Nikaenda nikatafuta kazi, kazi yangu ya kwanza nalipwa shilingi 100,000. Maisha yakaenda. Nikawa najiuliza hela ni ndogo, lakini ikiongezeka ikifika 200,000 maisha yatakuwa vizuri. Mungu akatusikia. Rais wa wakati ule akapandisha mishahara kutoka 100,000 akaipeleka 250,000. Nikapokea, bado mahitaji ni yale yale. Nilichokuja baadaye nilipokuwa natafuta nikagundua kuna kanuni kwenye Biblia inasema hivi, kwa kadri hela inavyoongezeka na wanaokula nao wanaongezeka. Kwa hiyo hakuna fedha itawahi kufanyaje? Kutosha. Kwa hiyo kama ulikuwa unasema mimi siwezi kutoa kwa sababu sina hela, hakuna hela itakayokuja inatosha. Na nakwambia mtu mwenye shilingi 200,000 Teddy anaweza akawa anaishi vizuri kuliko wewe daktari na mshahara wako unaopata na posho posho zako zote unazopata. Mtu wa 200,000 akawa anaishi kukuzidi wewe. Kwa sababu wewe sasa hivi walaji wengi na matumizi makubwa. Bwana asifiwe. Mimi nimeishi maisha yote ya kwanza na kipato cha shilingi 100,000. Nimeacha kuajiriwa, mimi nilikuwa nalipwa mwaka 2014 Haleluya. Mshahara wangu mimi, sasa hizo ni siri nyingine za kwangu. Afadhali zilikuwa zimekatika ili wasisikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya deo mengine ukiwa na edit unayatoa, si ndio eh? Haya nasema na watoto wa nyumbani hapa. Na haukuwahi kutosha. Nimekupa mfano, kwa mfano sasa hivi nina miaka 3 sina mshahara. Na maisha yanaenda. Kumbe unaweza ukawa na hela na hauna hela na maisha yakaenda. Maadamu yenyewe mwanadamu hataishi kwa mkate, hataishi kwa mshahara, hataishi kwa hela, ila ataishi kwa neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Mungu kakusemesha nini? Neno ambalo mimi naishi nalo ni hili. Mungu ananiambia na watu wako watajitoa kwa hiari katika siku ya uhitaji wako. Kwa hiyo kila ninachokuwa na uhitaji nacho, watu wangu watajitoa kwa hiari katika siku ya uhitaji. Ukitokea nyumbani kwangu kuna chakula, Mungu anamuinuaga tu mtu mmoja huko. Kukitokea hakuna chakula, kuna mtu tu atasumbuliwa, ataenda sokoni mwenyewe, atanunua kila tulicho nacho. Watu wako watajitoa kwa hiari katika siku ya uhitaji wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafika mahali nimekosa hela kabisa, inainukaga tu kazi ya kiprofessional.
Yaani kazi ya taaluma nilionayo. Unaitwa, kuna kazi ya taaluma hapa, njoo ufanye. Naenda naifanya, watu wako watainuka kwa ajili yako katika siku ya uhitaji wako. Fedha yako itainuka kila unapoihitaji. Uchumi wako utakujia kila unapohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Leo nikimpa Pastor Dennis 09 hapa, hazina maana. Lakini 09 nikizitanguliza na moja, ni ngapi hiyo jamani? Ni bilioni 1. Kwa hiyo kuna watu mlipaswa kuishi maisha ya bilioni 1, ila kwa sababu mliamua kutanguliza masufuri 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 mkaweka moja, mnaishi maisha ya moja. Hebu transform your life today. Geuza maisha yako leo. Rudi katika hadhi ya maisha ambayo Mungu anataka uishi. Mfanye yeye kuwa wa kwanza na akufanye yeye uishi vile unataka awe. Mimi ni mtu natajaga tu mafiga mafiga tu ya hatari hatari tu natamkaga. Tunahitaji kitu cha kiasi fulani. Tunahitaji kitu cha kiasi fulani. Si mmeona nyie miaka hii yote nimekaa na nyinyi, si hamjaona? Si mmeona anakuja? Si mmeona anatokea? Hata leo hauamini kwamba unaweza ukaishi maisha ya imani. Hakuna mshirika hata mmoja amewahi kunitumia SMS hapa na nikaacha kumjibu. Lakini sijawahi kumuomba mshirika hata mmoja vocha. Mbingu haiwezi ikakuita kwenye kazi ikakunyima uhitaji unaohitaji kwenye kazi hiyo. Haipo, sio mbingu ninayoitumikia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ninakwambia tunajenga, ujue mbingu imeshatoa go ahead. Na huwa sibahatishi. Mbingu imetoa nini? Siwaambii njia itakuwa rahisi. Vyovyote itakavyokuwa, iwe rahisi iwe ngumu, tunajenga. Mstari wa 7 anasemaje? 7 anaanza kutoa, anauliza tena swali. Anauliza, Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Umepanda sana ukuvuna, ufanye zitafakarini. Alafu anasema mstari wa 8, angalia, pandeni, pandeni milimani sasa mkalete mti. Anza kutumika, mfanye Mungu kuwa wa kwanza. Jenga nyumba ya Bwana. Bwana, jenga maisha yako ya kiroho. Inua hali yako ya ndani. Muinue mtu mkuu aliyoko ndani yako. Huwezi ukaishi maisha yasiyokuwa na ibada. Huwezi ukaishi maisha yasiyokuwa na utoaji. Huwezi ukaishi maisha yasiyokuwa na kumtumikia Mungu. Alafu ukadhani tu utakuwa salama. Geuza kibano leo. Mungu awe wa kwanza. Ibadani patikana. Kwenye masuala ya utoaji patikana. Kwenye masuala ya kumtumikia Mungu patikana. Kwenye masuala ya uaminifu patikana. Alafu uone kwanza kama Mungu hatafanya kwenye maisha yako. Hagai anatuonyesha hapa, huwezi ukamtolea Mungu kama hujampenda. Huwezi ukafanikiwa kama hujaifanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema pandeni milimani mkalete. Sasa sikiliza, asemi wachache pandeni milimani. Asemi watu 230 wa MTBC pandeni milimani. Anasema watu 900 mlioko MTBC pandeni milimani. Alafu anasema hivi, sikiliza. Hasemi hivi, anasema hivi, mkalete miti. Kwa hiyo unachopanda kwenda kuchukua ni mti. Wewe unaweza ukapanda kwenda kuchukua nondo. Wewe unaweza ukapanda kwenda kuchukua simenti. Wewe unaweza ukapanda kwenda kuchukua sijui nini kokoto. Wewe unaweza ukapanda kwenda kuchukua mchanga. Wewe unaweza ukapanda kwenda kuchukua bati. Wewe unaweza ukapanda kwenda kuchukua balbu. Wewe unaweza ukapanda kwenda kuchukua sijui nini. Kuna kitu unaweza ukafanya. Alafu anasema mkaijenge nyumba ya Bwana, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana wa majeshi. Angalia mstari wa 9. Mkisha jenga nini kitatokea? Anasema hivi, mlitazamia vingi. Sasa anaendelea kuelezea ule mstari wa juu. Mlitazamia vingi vikatokea vichache, tena mlipovileta nyumbani kwenu nilivipeperusha. Mchungaji, nilikuwa na hela hapa nyumbani imepotea potea kimeujiza ujiza, sijui ni pepo. Omba, kemea pepo la uharibifu. Sio pepo la uharibifu. Umeileta nyumbani, uligoma kutoa na Bwana kaipeperusha. Vitu vingi sana yani shetani leo angeweza kusimamishwa hapa. Kuna vitu angesema jamani, kile mimi sikuwahi kufanya. Kile jamani walinisingizia tu mimi sikuwahi kufanya. Yaani na hiki mimi walinisingizia tu mimi sikuwahi kufanya. Kuna vingine kafanya Mungu mwenyewe. Mlitazamia vingi. Mchungaji, nimeleta haya mahindi, nimeenda kuyanunua kule, naenda kuuza kila kilo, kila gunia shilingi 100,000. Unafika kule sehemu ya kuuzia mnadani, gunia la 100,000 unauza shilingi 60,000. Tenga la nyanya la shilingi 40,000 unauza shilingi 5,000. Ndio utaelewa.
Ulitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani kwenu nilivipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu nyumba yangu inakaa katika hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Yaani kila mtu anakimbilia kwenye mradi wake. Sasa mimi nimewatazamisha mambo ambayo Hagai ameona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hagai anaona ya kwamba kumbe kuna vitu vinatokea katika maisha yetu vinasababishwa kutokea. Yani there is a pattern. Kuna kitu kinasababisha vitu fulani viendelee kutokea katika maisha yako. Haiwezekani. Kanuni za biashara zinatuambia ukinunua bidhaa ukaileta sokoni, kanuni ya biashara inatuambia lazima upate faida. Kitu gani kinanizuia nisipate faida? Mwenzangu pale jirani anauza hicho hicho anapata faida, mimi nauza hicho hicho napata hasara. Nini shida? Kuna vitu vya kujiuliza. Huyu kaka tulinunua kiwanja pamoja, yeye anajenga nyumba inaisha, ya kwangu hata msingi imegoma kutoka. Hivi hamjiulizi tu? Katika the same economical environment, mazingira yale yale ya kibiashara, wafanyabiashara wale wale, tena wengine hawana Mungu wao. Sasa nikisema hawana Mungu ina maana hawana Mungu wetu, ila wana Mungu wa kwao. Wao wanamhudumia Mungu wao. We sadaka ya mfuko mmoja tu shilingi 16,000 unapiga kelele kuileta, wakati kuna mtu kaambiwa akatafute kuku mweupe. Sasa sijui kama ulishawahi kupiga gharama ya kutafuta kuku mweupe mjini. Kuku mweupe mwenye baka jeusi kifuani. Nauli tu anayoitafuta kuzunguka kumtafuta kuku mweupe mwenye baka jeusi kifuani. Alafu akifika aliambiwa kamnunue, haulizi bei. Bei utakayomwambia anatoa. Na nawaombea Mungu awasaidie mfuge kuku na wawe na mabawa meupe meusi. Hivi mnanielewa ninachozungumza eh? Kuku wa ajabu ajabu. Watu wanajilipua, wanatoa kafara zilizopitiliza. Sisi tunajificha katika kichaka ya kwamba Yesu alimaliza yote msalabani. Sawa, Yesu kumaliza msalabani haikuondolei wajibu wako wa kufanya kwenye ufalme wa Mungu. Kuna mambo Yesu alimaliza msalabani, mbingu unaiona vizuri, ila hapa duniani kuna kanuni za kuishi. Sasa wewe sema Yesu alimaliza yote msalabani, afu panda gorofani ruka chini. Sema Yesu alimaliza yote msalabani. Ndio utaelewa hapa duniani kuna kanuni za kufuata. Moja ya kanuni ni kanuni ya gravity. Moja ya kanuni ni kanuni ya kutoa. Moja ya kanuni ni kanuni ya kupanda. Moja ya kanuni ni kanuni ya kufanya kazi. Moja ya kanuni ni kanuni ya bidii. Moja ya kanuni ni kanuni ya nidhamu. Moja ya kanuni ni kanuni ya uaminifu. Zikose hizo, alafu sema Yesu alimaliza yote msalabani. Utaona unaruka kwenye jengo chini unapasuka matumbo yote. Anasema mjinga yule mlokole alikuwa anamuita Yesu wake akafariki. Yesu sio mjinga, wewe ndio mjinga. Na wengine hapa, oh, tangu ulipo unapeleka sadaka kanisani, ndugu zako wamekupiga hivyo makelele, ukawacha. Ukasema wamenisema sana kwa habari ya sadaka ninazopeleka kanisani, kwa hiyo nimeacha. Wenzako wamekwambia usilete kanisani, wao wanapeleka kwenye matambiko. Wao wanashamili, wewe umeshikiliwa. Funguka leo. Mwambie jirani yako funguka leo. Mwambie acha ujinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mfuko wa nani umetoboka? Na nataka tuuzibe leo. Haleluya. Nauliza, mfuko wa nani umetoboka? Na tunataka tuuzibe leo. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, na uzibaje mfuko? Na uzibaje mfuko? Mungu awe wa kwanza kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna maeneo kadhaa ambayo ni lazima Mungu awe wa kwanza kwenye maisha yako. La kwanza, lazima kama umeamua kuokoka, simama kwa uaminifu kwenye wokovu. Acha habari za kujichanganya. Yaani leo una mguu kanisani, kesho una mguu duniani. Night club unapatikana na kanisani Jumapili unapatikana. Yaani wewe umekuwa tu ni mtu wakikutafuta kote kote. Yaani unakuwa kama kinyonga, unabadilika rangi kulingana na mahali. Na ukimkuta huyo mtu kanisani, Pastor Elizabeth anaomba kuliko wewe. Yaani akianza kuomba kwa sauti kubwa, Baba, katika jina la Yesu nasimama, navunja, naondoa, nangoa, da.
Alafu Ijumaa kwenye night club, Ijumaa na kale moja moto moja baridi, alafu akija nangoa, naondoa, aye, ndivyo. Asante yako hapa, nitakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima umfanye Mungu wa kwanza kwenye maisha yako ya wokovu. Kama ni wokovu, simama kwa uaminifu. Cha pili, jenga nidhamu ya ibada. Jenga nidhamu ya ibada. Acha kuwa mtu wa kubipu kwenye ibada. Acha kuwa mtu wa kuja ibadani kama mahali pa makutanio. Yaani nataka kukutana na girlfriend wangu, nataka kukutana na rafiki yangu, nataka nimemisi mama Panja, nikienda kanisani leo nitamkuta. Acha hizi biashara. Kanisani njoo ukiwa umemaanisha ibada. Tatu, tumika. Tafuta kitu cha kufanya kwenye ufalme wa Mungu. Usikae bila kuwa na kitu cha kufanya. Watu wengi mnapigwa na shetani na maisha yenu yanasambaratishwa kwa sababu hamna vitu vya kufanya. Jishughulishe, hebu mwambie jirani jishughulishe, wajibika, tafuta kitu cha kufanya. Kanisani, kama ni kuomba, omba. Kama ni kuwa mtu mfungaji kanisani, funga. Kama ni kuja kusafisha kanisani, njoo usafishe. Kama ni kwenda kushuhudia, nenda kashuhudie. Kama ni kuimba praise, njoo uimbe praise. Kama ni fundi umeme, njoo urekebishe vitu vya kanisani. Kama sijui ni nani, yani wewe fanya, yani kuna kitu unaweza kufanya. Bwana asifiwe. Na usipende kufanya vitu unavyotaka tu vionekane. Tafuta na kufanya vile vitu ambavyo hutaki watu wakuonekane na kupata credit, thawabu za wanadamu. Bwana asifiwe. Kama kazi yako ni kusukumika kusafisha vyoo, njoo usafisha na safisha kwa furaha. Ni kazi ya Bwana. Lakini usiache kutoa. Unamfanyaje Mungu kuwa wa kwanza? Toa. Toa kanisani kama sadaka, mafungu ya 10, zaka ambazo ndio zaka ambazo toa dhabihu, toa kwa ajili ya ujenzi, toa kwa miradi mbalimbali ya kikanisa, toa kwa wajane, toa kwa wahitaji, toa katika mahitaji mbalimbali ambayo Mungu amekutazamisha sehemu za kufanya. Toa. Usiache kutoa sadaka. Jamani, hivi vitu vingekuwa havilipi, mimi ningewaambia mviache. Mimi nimewaambia nataka kumtumikia Mungu na kumaliza kazi hii kwa uaminifu. Sina sababu ya kuwadanganya. Sina kazi nyingine mimi zaidi ya kazi ya uchungaji. Kwa hiyo I don't pray, sifanyi mzaa na kazi hii. Hii kazi mimi kwangu ni serious. Kwa hiyo hii kazi mimi ndio kazi yangu hii, uchungaji. Na najua nitawajibika kwa maneno ninayosoma leo na nitakayosema yatakuja kujajiwa hata miaka 10 20 nayokuja. Nakwambia hivi, toa sadaka. Na sadaka ziko za aina nyingi. Toa zabihu, toa zaka, fungu la 10, fungu la 20 kulingana na mlivyokubaliana na Mungu. Toa kwa habari ya ujenzi na miradi, toa kwa wajane, toa kwa yatima, toa kwa mchungaji wako, mtumishi wa Bwana. Kuna sikiliza. Kuna vitu huwezi ukavipata katika maisha yako mpaka umegusa maisha ya wazazi wako wa kiroho na wazazi wako wa kimwili. Kuna vitu hutawahi kuvipata. Kwa hiyo ondoka kwenye sadaka za jumla. Wakati mwingine nenda kwenye sadaka person za kugusa maisha ya Bwana. Unaona pale baba yake nani yule anamwambia Isaka, anamwambia Esau, anamwambia nenda kanitafutie mnyama mtengeneze kwa namna ambayo ninapenda mimi, nile nikisha kula nikaburudika nikubariki. Kuna baraka mchungaji wako, babako wa kiroho, babako mzazi nyumbani, mamako mzazi nyumbani, hawezi akaziachilia mpaka umezigusa mahali. Nilishawafundisha hapa kwa habari ya sadaka ya wazazi wa nyumbani na sadaka ya wazazi wa kiroho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimalizie kwa kusema hivi, kuna neema ninayo ambayo mimi hainisaidii ila inahitaji kukusaidia wewe. Na ili uipate, we lazima upate ujue njia za kuitoa. Yaani mimi hata nikikaa nayo hainisaidii. Si kama mnanielewa? Yaani kuna baraka ninazo ambazo hazinisaidii. Hata nikikaa nazo mpaka nikafa nazo nikiwa na miaka 90, 100, hazitawahi kunisaidia. Ila kuna mtoto anatakiwa kuziactivate, aziguse ili azichukue. Kwa hiyo inaitwa sadaka ya nabii au ya mtumishi wa Bwana au sadaka kwa wazazi wako wa kiroho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Kuna wakati unatakiwa tu kujihamisha. Kujihamisha kutoka kiwango fulani ujipeleke kiwango kingine kwa nguvu na kwa lazima. Yakobo alifanya, alijihamisha kwa nguvu. Alisikia mwingine katangaziwa sadaka, chakula, yeye akaenda kutengeneza kwa lazima, kwa nguvu. Akakitengeneza kwa nguvu. Akakileta, akala. Tena yeye alifanya vibaya, akafanya kwa ulaghai. Wewe hujawahi kutoa sadaka uliyoitoa kwa ulaghai. Yeye alitoa sadaka kwa ulaghai. Nyie achani, kuna watu wanatafuta baraka. Alafu akajihamisha. Yaani alijihamisha mahali asipokuwa mtu mbarikiwa, akajipeleka mahali ambapo ni mbarikiwa. Umetembea na mabasi muda mrefu, jihamishe hiyo nafasi ya mabasi. Unasikia mchungaji wako anasafiri, anakuambia nataka kusafiri kwenda Dar es Salaam, jitutumue, kamkatie tiketi. Alafu ya ndege, alafu ukikata unamwambia baba, hii Mungu, hii ni ndio nimehama. Ndio umehama. Kama sasa hivi nimewatangazia sadaka ya ujenzi wa nyumba. Hii ndio sadaka unapoitoa hapa unajihamisha kwa nguvu kutoka nyumba ya kupanga. Mungu, hii kuna watu mtakiwa mfanye prophetic giving.
Yeah. Amen.
Unakaa chumba cha shilingi 50,000. Kodi yake ni shilingi 600,000 kwa mwaka. Unaichukua 600,000 yote kwa mwaka, unaileta madhabahu, unamwambia Mungu, hii ndio kodi yangu ya mwisho kwa mwaka huu ambayo nilikuwa natakiwa kuitoa kulipia nyumba. Mwaka huu ni mwisho, lazima niondoke. Those zinaitwa prophetic. Unaendesha kagari kana kusumbua mkweche mkweche, unakauza. Unafunga sadaka yote. Sema Mungu, lile gari ndilo wewe hapa. Nimeanza kutembea kwa miguu. Ila fanya jambo. Mimi nakwambia namna ya kutap anointing. Sasa watu ukiwaambia hivi, wasema anataka sadaka. Mchungaji amekuwa anapenda sadaka saa hizi, anataka tuishi maisha magumu. Shauri yako. Mimi nakwambia mbinu. Huyu Mungu nimekaa naye amenitoa from zero. Mimi nilikuwaga na daftari dukani. Wewe ulishawahi kuwa na daftari dukani? Kwenye duka unachukua la mangi, unachukua vitu unaandikiwa mchele, maharage, dagaa, nini, mafuta. Wewe ulikuwa na daftari? Hakuna life utanidanganya wewe. Yaani hakuna maisha wewe utanidanganya. Mimi nimeshawahi kubeba magunia ya mkaa. Mimi nimeshawahi kufanya kazi ya kubeba simenti kama msaidizi. Wewe unidanganyi chochote. Nyie mnanijua nyie? Hamnijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini hayo maisha leo nikiyafanya nayafanya kwa kutaka. Leo kuna vyakula nafanya kwa kutaka. Yaani siku hiyo nambembeleza na mke wangu namwambia tafadhali, please tafadhali, ni hii mboga nimeitamani, ninaomba unipikie hii. Lakini si kwa sababu ndio mboga yangu iliyoko kwenye ratiba kila siku ya chakula. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na sio muda mwingi, miaka michache iliyopita, mimi nilikuwa sina mafuta ya kuweka kwenye gari, natembea kwa mguu, nimeliacha gari nyumbani. Wewe afadhali yako hata una bodaboda unatembea hapo, unabeba na abiria na kulipa 1000 unaweka. You can change and transform your life. Alafu namshangaa mtu anakuja anakuambia Freemason, haelewi huyu. Haelewi na hajaona. Yaani kama Freemason atauona, yaani Freemason hawajui ma Freemason. Hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nakutifua moyo ukitoka hapa utoke ukiwa umetibuka. Haleluya. Wangapi wako tayari kusema mimi na Bwana mwaka huu panaeleweka? Haleluya.